Uhali gani mtazamaji, karibu katika kipindi maalumu cha siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani. Siku ya kimataifa ya lugha ya Kiswahili inaadhimishwa kote duniani kwa kutambua umuhimu wa Kiswahili kama lugha ya mawasiliano katika maisha ya kila siku ya Waafrika kupitia tamaduni mbalimbali. Kwa mujibu wa mkutano wa 39 wa viongozi wa SADC waliohudhuria jijini Dar es Salaam nchini Tanzania mwezi Agasti mwaka 2019, waliridhia Kiswahili kuwa lugha rasmi katika chombo hicho kwa kutambua mchango wake katika kujenga amani na ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na Afrika kwa ujumla. Si hayo tu, hata hivyo, mkutano wa 41 wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO mnamo tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 2021 ulipitisha azimio namba 41 C mkwaju 61 la kutangaza tarehe 7 mwezi Julai kila mwaka kuwa siku ya Kiswahili duniani. Lugha ya Kiswahili sio tu lugha bali ni njia ya mawasiliano na huonesha utambulisho, maadili na dira ya dunia. Ni chombo ambacho kinawasilisha tofauti mbalimbali za tamaduni na mazungumzo ya ustaarabu. Ni daraja linalowezesha uhusiano wa karibu baina ya jamii na utajiri thabiti hujieleza na kubadilisha mitazamo mbalimbali pamoja na kumwezesha mtu. Kiswahili ni moja ya lugha zinazozungumzwa zaidi barani Afrika na huzungumzwa zaidi katika nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Ni miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Katika maadhimisho haya ya siku ya Kiswahili duniani, mara zote kuna kauli mbiu ambayo inaakisi maadhimisho ya mwaka huo. Ikiwa mwaka huu kauli mbiu ni Kiswahili chetu umoja wetu, imeakisi vyema katika taasisi ya Assalam Foundation na Thamini Jamii ambayo imeandaa tafrija fupi kuweza kuwakutanisha wadau wa lugha ya Kiswahili na wanafunzi ambao wanajifunza lugha hii katika maeneo ya Kizimkazi. Kujionea kitu gani kilijiri, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Huda Gharib, karibu.
Kwanza kabisa tungependa kuwakaribisha kwa heshima kubwa katika shughuli yetu. Tunathamini sana uwepo wenu hapa leo. Tunajivunia kuwa na wageni wenye moyo wa ukarimu na utayari wa kushirikiana nasi katika sherehe hii. Wageni wetu waalikwa, tunatambua kwamba mmetumia muda wenu mwingi na juhudi kufika hapa leo. Tunashukuru kwa kujitoa kwenu na kutuunga mkono. Tumeweka mipango thabiti ili kuhakikisha kwamba tukio hili linakuwa na kumbukumbu nzuri kwenu nyote. Katika tukio letu la leo, tutapata fursa ya kushuhudia burudani nzuri, kupata elimu mpya na kujifunza kutoka kwa wageni wetu. Tutaimarisha uhusiano wetu na kujenga mtandao wa marafiki wa washirika wote. Ni matumaini yetu kwamba mtakumbuka tukio hili kwa muda mrefu na mtajivunia kuwa sehemu ya jumuiya yetu. Tena karibu sana kwenye tukio letu la leo. Tukaribishe furaha, upendo na umoja. Asante sana.
Asante sana Miss Shule. Naitwa Sumaya Harun Mohamed, ni member wa Assalam Community Foundation na pia ni Vice Chairperson wa Thamini Jamii Organization. Sasa hivi nitatoa speech kwa lugha ya Kiingereza ili tu balance kote kote jamani, eh? Okay. Ladies and gentlemen, distinguished guests and dear friends, a very warm welcome to each and every one of you to this special gathering.
It is an absolute pleasure to have you here, and we are truly honored by your presence. Today, we come together to celebrate the World Kiswahili Day and to embrace the spirit of unleashing Kiswahili's potential in digital era. This occasion serves as a reminder of the importance of unity, diversity, and shared values within our community. As we embark on this journey together, let us take a moment to appreciate the incredible individual in this hall. Each one of you brings a unique perspective, a wealth of experience, and a commitment to make a difference. It is this collective strength that allows us to create positive change and forge meaningful connections. Today's event is not just about entertainment or enjoyment. It is about coming together as a community, fostering understanding and building bridges of friendship and collaboration. It is an opportunity for us to learn from one another, celebrate our cultural heritage, and create a brighter future for generations to come. Let us embrace the diversity that surrounds us, for it is through diversity that we gain a deeper understanding of the world and discover new perspectives. By respecting each other's differences, we create an environment that thrives on inclusivity and acceptance. I encourage you to fully immerse yourself in the activities and conversation that will unfold throughout the event. Engage, ask questions, share your thoughts, and build connection with those around you. Each interaction has the potential to light up new ideas and spark collaborations that can make a lasting impact. Once again, I extend my heartfelt gratitude to each one of you for joining us today. Your presence here signifies your commitment to our community and belief in the power of coming together. Together, let us create an atmosphere of warmth, friendship, and shared purpose. Thank you and enjoy this wonderful celebration. Thank you so much. So, there will be a lot of speeches in the beginning, but then a lot of entertainment will follow. Now, I would like to welcome our guest of honor, Ms. Mwita. Please, can you say a little bit, one word, please? Yes, just one word.
Salamu oye! Hapa pahala pamependeza, pajapendeza? Pamependeza. Kila siku ukija unaona mambo mapya kabisa, pako vizuri sana. Asanteni sana. Sijui kwa nini Hadija amenichagua niwe guest of honor, lakini tatizo lenyewe ni kwamba Assalame akiniambia kitu mimi nashindwa kukataa. Hata kama na issue nyingine ya haraka haraka inabidi tu nije. Na mimi naomba nichukue fursa hii kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu kwamba sote tuko hapa salama na tunaendelea katika kusherehekea siku ya Kiswahili duniani, na ni jambo muhimu. Zamani Sabasaba haikuwa siku ya Kiswahili, ilikuwa Sabasaba tu. Ilikuwa masuala ya wajasiriamali na biashara. Lakini imeingia na Kiswahili, imesaidia kuongeza uzito ndani yake. Na nafikiria sisi tunatakiwa tuwe na fahari zaidi ya hiki, kwa sababu Kiswahili misingi yake ni kwetu huku. Ni coast, ni pwani, ni ukanda wa pwani. Kwa sababu huku ndo misingi yake, sisi ndio tunatakiwa tuwaoneshe watu kabisa kwamba tunakipenda, tunakithamini na tunakikubali Kiswahili. Na katika kukikubali Kiswahili kina nyanja nyingi sana. Kuna silka, kuna mila, kuna desturi, vyote hivyo vinatakiwa vichanganywe pamoja. Na tunatakiwa tufungue macho na masikio ili tuweze kukatazana pale ambapo tunaanza kuona hii sio desturi yetu, hapa tutakipoteza Kiswahili. Hii sio mila yetu, hapa tutakipoteza Kiswahili. Lugha inakuwa, hatuwezi tukaizuia, maneno mapya yanaingia, lakini tujitahidi sana sana kupunguza swala zima la kutogoa. Yaani unalichukua neno la Kizungu ukisha unalifanya linakuwa la Kiswahili. Hata kama liko la Kiswahili, lile la Kiswahili unaliacha, unaliacha, mwisho wake linapotea. Kwa hiyo tungewashauri, wasia wangu mimi, tujitahidi tunapoongea Kiswahili tukimalizie kwa Kiswahili na tusitafute maneno ya kuyatengeneza ya kutoka kwenye Kiingereza tukayafanya yakawa ya Kiswahili. Tumepata fursa kubwa sana duniani kote unakosikia watu wanataka kujifunza hii lugha, kwa sababu hii lugha ni tamu, ni laini kabisa, ni rahisi kujifunza. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa walimu ili tusipoteze mila na desturi zetu. Mimi naomba niishie hapo kwa hayo machache.
Niwaambie Assalami, asanteni sana. It is a Swahili day and we are supposed to speak in Kiswahili. Normally when I meet with my people, I used to tell them those with a language disability, we also have to include them because they have a disability in Kiswahili, but we want to be inclusive. What I told these people here in short was, let's try to be proud that it is a Swahili day, and let's try to protect and preserve it as a language and don't try to distort it. We have a tendency of picking an English word and then get it to sound like Kiswahili, and then we use it. That is a distortion. And Kiswahili is more than a language, it's a culture, is our habit, is our way of life. So we need to go through the whole thing. It's our food has to be Swahili food, the way we respect each other, the way we live with the society, with the community, all that is part of our culture. So let's preserve it together so that the people who are learning this language, they know that they are learning a very rich language. Thank you very much for that.
Tuna mgeni wetu mmoja mzuri mzuri hivi, ameomba kidogo, anataka kusema maneno. We have one of our distinguished guests who asked to say a few words. Our guest, Mr. Dr. Omar Abdallah from Baraza la Sanaa na Sensation ya Filamu Zanzibar, BASFU. Karibu tafadhali.
Assalamu alaikum. Haya, mimi ndi Dr. Omar Abdallah Adam, ni katibu mtendaji Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Zanzibar, kwenye Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Ninaanza kwa msemo unaosema mstahamilivu hula mbivu. Mstahamilivu? Mstahamilivu? Kwa nini naanzia na msemo huu? Siku ya leo tulitakiwa tusizungumze Kiswahili, tusizungumze Kiingereza hata kidogo. Tuishukuru sana UNESCO. Kiswahili ni lugha ya tatu kwa ukubwa barani Afrika. Ya kwanza ni Kiingereza, ya pili ni Kiarabu na ya tatu ni Kiswahili. UNESCO imechagua lugha ya Kiswahili barani Afrika kuwa moja katika lugha za kimataifa, lugha ya kimataifa Kiswahili. Mimi wakati nasoma kuanzia shahada ya kwanza nimesoma Kiswahili, shahada ya pili nimesoma Kiswahili, shahada ya tatu PhD nimesoma Kiswahili. Wakati nikiwa shahada ya kwanza ya pili, Biasha Abdalla Juma alikuwa ndo tuko pamoja, mwenzangu tunafanya pamoja. Nikisema Biasha namjua Bibi Organic. Tulikuwa tuna wasiwasi, tunasoma hichi Kiswahili tutakifanyia kazi lini na wapi? Ndio maana nikasema mstahamilivu hula mbivu. Huu ni mwaka wa pili UNESCO imetutoa toa, imetutangaza duniani, imetupa fursa nyingi za kidunia. Dunia nzima leo inashughulikia suala la Kiswahili. Na historia ya Kiswahili kwa ufupi sana nasema ni Zanzibar, kwenye mkoa wa Mjini. Lakini na hapa tulipo Kizimkazi, kwa maana ya mkoa wa Kusini, kuna historia ya Kiswahili kwa maana ya lahaja ya Kimakunduchi. Ukichukua lahaja ya Kimakunduchi, ukachukua lahaja ya Kitumbatu, ukichukua na lahaja ya Kipemba, ukachukua na lahaja ya mkoa wa Mjini Magharibi, ndio unapata Kiswahili cha Zanzibar ambacho Wajerumani kwa miaka hiyo wamethibitisha kwamba Kiswahili cha mkoa wa Mjini ndio Kiswahili sanifu na fasaha ambacho kinaweza kutumika kwa matumizi ya kawaida ama matumizi rasmi. Kwa maneno mazuri, takriban Wazanzibari wote ni Waswahili. Shida ambayo tuko nayo Zanzibar leo, huu ni ulimwengu wa makaratasi. Utasema kwa mfano Dr. Mwana anajua Kiswahili vizuri zaidi kuliko mimi, lakini fani yake si Kiswahili. Na akiambiwa aelezee kwa nini yeye ni mtaalamu wa Kiswahili, hakika ni mtaalamu tena mzuri sana, na wote, sio peke yake. Lakini ili uwe mtaalamu kwa ulimwengu wa leo, manake ni lazima ulimwengu uko wa makaratasi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi kama tungesema vitani ni mhanga katika hili, kwa Kiingereza tungesema role model, Mfano katika Kiswahili kwa Zanzibar. Mpaka mwaka 2014 tulikuwa tuko wenye PhD Zanzibar watu wawili tu. 2015 mwenzangu mmoja akafariki, nikabakia mimi. Sasa hivi alhamdulillah Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kinatoa PhD nyingi, lakini kwa mujibu wa mgeni rasmi alivyosema mwanzo, kuna kitu mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa bahati katika PhD yangu ya Kiswahili nilifanya kwenye utamaduni wa Mzanzibari kupitia vitabu vya Shafi Adam Shafi, Kuli na Vuta Nikuvute, ambavyo vinazungumza Zanzibar nzima na utamaduni wake na mambo yake mazuri mazuri. Kwa hiyo kulinda mila sasa huu ni wakati wake. Kama ambavyo dunia inafanya mambo yake kwa kusambaza utamaduni wake nje ya nchi zake, Zanzibar tunatakiwa kushika bango katika kusambaza lugha ya Kiswahili na utamaduni wake nje ya Zanzibar, nje ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki na nje ya Afrika. Naomba nitoe wito maalum ama kwa watu wote ambao wako hapa. Sasa hivi hakuna atakayejuta kwa kusoma Kiswahili duniani. Kwa mfano, ukichukua Kiingereza mpaka leo miaka mingapi tangu kuwa maarufu duniani, tunahitaji miaka kama hiyo kwenda kwenye Kiswahili mpaka kusambaa dunia nzima kuwa kinachukua nafasi ya kwanza ama ya pili duniani ukiacha Afrika. Kwa hiyo hata mtoto mdogo kabisa ukimwanzisha leo Kiswahili hatajuta na hutajuta. Bidhaa pekee Zanzibar ambayo tunaweza tukaitoa nje ni Kiswahili, ambayo haitakuwa na shida na itakuwa iko na kiwango kinachotakiwa kimataifa. Wengine wote duniani wako mkiani dhidi ya Zanzibar. Tumeathiriwa sana na lugha ya Kiingereza, tumeathiriwa sana na lugha ya Kiarabu, tumeathiriwa sana na lugha ya Kichina. Hayo yote yamo kwenye Kiswahili. Hakuna nchi yoyote duniani yenye mfano wa Zanzibar katika lugha ya Kiswahili. Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imepewa dhamana ya kulinda, kuhifadhi na kuendeleza Kiswahili duniani. Lakini bado tuna upungufu wa wataalamu wa lugha ya Kiswahili. Nikisema nina upungufu wa wataalamu wa lugha ya Kiswahili maana yake nini? Waturuki wakitaka wataalamu wa Kiswahili hawatachukua nursery school. Watachukua kuanzia master, PhD. PhD zilizopo Zanzibar zote hazitoshi kwa matumizi hapa Zanzibar. Kwa maana katika vyuo vikuu vitano Zanzibar ambavyo vipo vinahitaji walimu. Tuna SUZA, tuna SUMH, tuna ZU, tuna Chwaka, tuna Mwalimu Nyerere. Vyote hivyo vinahitaji walimu wenye sifa za PhD, hawapo. Katika fani nilosomea mie huu karibu tangu 2014 karibu mwaka wa 9 hajasoma mtu mwingine hata mmoja. Hivyo Rais ameniteua kuwa nashughulikia utamaduni Zanzibar tokea Dr. Ali Mohamed Shein, Rais Hussein Mwinyi, kwa maana akitafutwa mtu mwingine mwenye Kiswahili, mwenye utamaduni, nakula tu bata, naona niko raha tu. Ndio maana nikasema baada ya dhiki, naomba nimalizie hapo.
Kaka yetu, baba yetu, rafiki yetu, miongoni mwa viongozi wa Assalam Community Foundation, Mr. Sadik, karibu mbele tafadhali. Makofi kidogo.
Habari za jioni ya leo. Napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya wafanyakazi na uongozi wa Assalam Community Foundation kuwakaribisha wote ambao mmehudhuria hapa. Kwa hiyo wengi wenu ni mara ya kwanza nahisi kufika, kwa hiyo tunakukaribisheni, hapa ni nyumbani. Kwa ufupi tu, Assalam Community Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo inaendesha shughuli zake mbalimbali. Tuna miradi mbalimbali, ukianza kule getini tuna miradi ya kielimu. Katika miradi ya kielimu tuna school ambayo inaitwa Assalam Community School. Tuna mradi wa VTC, yani Vocational Training Center, na tuna mradi wa Youth Camp. Kwa hiyo hiyo ni miradi mama au ni lengo la kuanzishwa hii Assalam, na miradi mengineyo mengi mengi ambayo ukianza kuanzia getini mpaka kufika hapa utakuta bustani nzuri ya mboga mboga na vitu vingine. Tuna mradi ambao huo unaitwa permaculture ambao ni organic farming. Ukija mbele tuna mradi wa Youth camp na mambo mengine mengi ambayo mmeweza kujionea kwa ujumla. Assalam imeshatimiza miaka 5 ambapo mwezi wa 11 uliopita. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta mwaka wa 6. Kwa hiyo ndani ya miaka hii tumefanya mambo mengi na tumeshirikiana, wengi wetu mmehusika kwa njia moja ama nyingine kuweza kujenga au kuunda Assalam na kufikisha hapa ilipo. Kwa hiyo natoa pongezi na kushukuruni sana kwa mchango wenu mkubwa ambao mmeweza kutoa na kutufikisha hapa tulipo. Vile vile bila kuwasahau watu wote, wafanyakazi wote wa Assalam, volunteers. Tunazungumza zaidi ya volunteer 10,000 ambao walishafika Assalam na kujitolea kwa njia moja ama nyingine. Wote tunawashukuru kwa mchango wao mkubwa. Tunawashukuru wafanyakazi wetu wote wa Assalam, tukianza na wafanyakazi wa jikoni, wasafishaji, watu wa bustani, walimu, walinzi, kila mtu ambaye amehusika kwa njia moja ama nyingine. Tunawashukuru kwa dhati kabisa na tunawapongeza kwa mchango wao na jitihada zao. Assalam ni taasisi ambayo inashirikiana vizuri au karibu sana na jamii. Kwa hiyo tuna kamati ambayo inatuunganisha baina ya Assalam na jamii. Kwa kuwa Assalam ni taasisi ambayo inakuwa, kwa hiyo ni sio mara nyingi kuweza kujua kila kitu ambacho kinaendelea kwa jamii. Kwa hiyo tuna hapa tuna anahitaji mama zetu, tuna dada zetu, tuna shangazi zetu ambao ni Assalam Committee. Kwa hiyo wao ni kiunganishi baina hii Assalam na jamii ya Kizimkazi au jamii yote ya wilaya ya Kusini kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kwa karibu sana na tunashirikiana pamoja na taasisi, ofisi zote za serikali ambazo zipo katika mkoa wa Kusini, kuanzia ngazi ya shehia, wilaya, mkoa na hadi serikali kuu. Kwa hiyo pia nashukuru sana kwa mchango wao na kuweza kufanikisha mambo yote haya. Ikiwa leo ni siku ya Kiswahili duniani, kwa hiyo mimi nawapongeza watu wote ambao wameweza kutufanya tukawa na sherehe yetu hii leo hii, kwa kuwa Kiswahili sio lugha kama ni lugha, Kiswahili ni utamaduni wa watu wote ambao wanaishi. Kwa hiyo ukianza kusema Kiswahili kukichambua, maana yake kina maana pana zaidi. Ukianza lifestyle yetu, yani aina ya maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo wageni wengi wanasema ni maisha ya pole pole na hakuna matata. Kwa hiyo hayo ni maisha yetu ambayo tumeshazoea na mambo yetu ndivyo yanavyoenda, isipokuwa baadhi ya siku za karibuni kidogo mambo yanaanza kubadilika na tunafuata utaratibu wa Western, yani nchi za kimagharibi.
Kwa kuendelea mbele, hii ni speech yetu ya mwisho jamani. Samahani sana kwa kuwachosha. Ila kama mnavyojua kuwa siku ya leo inafanywa na Assalam Community Foundation pamoja na Thamini Jamii Organization. Vile vile tungependa kumkaribisha dada yetu kiongozi wa Thamini Jamii Organization aseme maneno machache.
My name is Laila Salim Masood and I am the chairperson of the Thamini Jamii Organization. First of all, I would like to thank everyone who is here, who actually made time to be here today. Assalamu alaikum. Naitwa Laila Salim Masood. Mie ni chairperson wa Thamini Jamii Organization. There, okay? For everyone who's here, jamani, mumependeza. The cultural dresses look fantastic on you. I was told that I should speak in both Swahili and English, so why not just mix them both, okay? First and foremost, I would like to thank Assalam Community Foundation kwa sababu wao ndio waanzilishi wa kitu kama hichi. Kwa hiyo wametualika sisi Thamini Jamii Organization kwa sababu we are a youth-led organization. So community and collaboration is important for any organization. Ndio maana leo tuko hapa kwa pamoja. Thamini Jamii Organization inaendeshwa na vijana, na kama vijana tunatafuta kuna tatizo gani katika jamii au watoto wana tatizo gani, vijana wana tatizo gani. So we want them all to be self-reliant in one way or another. And that's why today we think that collaboration is very important. Na ndo leo tumeungana Assalam Community Foundation na Thamini Jamii Foundation to be together to collaborate on this very fantastic event that will be starting soon. Thank you very much. Asanteni sana.
Tuanze tusianze? Inaanza hiyo? Ianze? Haya, kwa kuendelea mbele sasa hivi tunataka kuwakaribisha wadogo zetu, watoto wetu, Marafiki zetu kuja kuchangamsha shughuli. Wataperform cultural dance ambayo wengine wanaijua na wengine wasioijua. So, jamani, ndugu zangu, karibuni sana. DJ wapigie.
Nilichoitoa nyumba ilikuwa mke mwenzangu.
Jamani, makofi, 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 makofi jamani, tafadhali makofi. Hapo sawa, hapo sawa, hapo sawa. Jamani, makofi, makofi tafadhali. Tuwachangamsheni, tuwachangamsheni.
Tosha bana. Engezeni kidogo. Asanteni sana, asanteni sana, nawashukuru. Wamependeza hajapendeza? Wamefaulu hajafaulu? Kuna jingine hapo tena? Haya. Asanteni sana. Jamani, kabla ya kuendelea mbele, mnadhani kama mnavyoona mbele yetu sasa hivi mtakuta kama kuna kanga za aina tofauti hapo, si ndio? Na utakuta kwamba pia wenye shughuli pia wengi, isipokuwa mimi, lakini wenye shughuli pia wamevaa kikanga kanga. Hii ni nguvu yetu ya Assalam. Assalam hawako tu leo Assalam Community Foundation, hapana, wala Thamini Jamii, hapana. Kuna kitu kinaitwa Kanga Afrika. Sasa hivi leo tumekuandalieni kivideo kafupi hivi cha dakika kadhaa, tuone je, hii kanga inatoka wapi? Najua wengi wetu tunavaa kanga lakini hatujui inatoka wapi, hatujui imetoka na nini, hatujui chochote, tunavaa tu sisi. Na nyingine tunakuta kama kuna maneno yanaandikwa tunaona ya kawaida tu. Kwa mfano tunaona hapa mbele, hata ukifanya inda najua yatakushinda. Lakini kwa wenzetu wanaoelewa maana ya maneno haya ni makubwa, kweli si kweli? Ila wengine ndo kama sisi vijana tunavaa tu. Hivyo ningependa kuonesha historia fupi ya kanga, na pia kuna wengine watasikiliza na wengine watakuwa wanaona pia kama kuna kanga fulani nilikuwa nikivaa lakini maana yake ilikuwa sijui, leo nitaijua. Basi ningependa presenter wetu yuko wapi? Presentation kidogo ianze kufanyika.
Kanga ni vazi la jadi ambalo linatumiwa sana katika tamaduni za Kiswahili na nchi zinazopatikana katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Zaidi ya mvuto wake wa urembo, kanga hutumika kama njia ya mawasiliano inayowasilisha ujumbe unaoakisi maadili, imani na matarajio ya wavaaji na jamii kwa ujumla. Karne ya 14 tulipopokea ugeni kutoka katika mataifa yaliyokuwa yana kiu ya kutanua biashara zao kwenye maeneo mengine ya dunia. Mataifa kutoka bara la Ulaya, na hapa si lingine bali ni Ureno. Wareno waliwaleta wapelelezi ama wavumbuzi wao kwa awamu, akitangulia Bartolomeo Dias na Vasco da Gama. Hao ni watu maarufu mno katika kurasa za kihistoria. Ni hawa ndio walioweza kuzunguka katika pwani yote ya Afrika, magharibi kwa mashariki, wakagundua fursa kubwa ya kubadilisha bidhaa kwa bidhaa. Wavumbuzi hao ndio waliokuwa wakishawishi wafanyabiashara kuja katika bara hili. Baada ya kupukutika karne ya 1600, Wareno walifika kwenye pwani yetu ya Afrika wakiwa na bidhaa tofauti tofauti, vikiwemo viungo vya chakula na mavazi. Na katika mavazi walikuwa wamebeba aina ya kitambaa ijulikanayo kama leso. Kilikuwa kina muundo bora zaidi ya kaniki ambao walikutwa nazo mabibi na mababu zetu. Wavumbuzi hao walitembelea Afrika mara kwa mara kwa ajili ya kupanua biashara yao. Na hii ndio ramani inayoonyesha miaka walioweza kutembelea Afrika na misafara yao. Waliporudi nchini kwao, wakaanza kutoa taarifa kwa wenzao kuwa Afrika kuna fursa nyingi. Watu wanavaa vikoi ambavyo ni kitambaa kinachotengenezwa na kanga. Kwa nini sisi tusipeleke bidhaa yetu ya leso? Baada ya kuibuka leso karne hiyo ya 17, watu walivipenda mno vitambaa hivyo. Vilikuwa ni bora na vyenye kuvutia zaidi kushinda kaniki. Kwani si watu wengi walipendelea kuvaa vazi hili la kaniki, na wengi walidharau kwa kuwa Ilikuwa ni vazi duni na lililovaliwa haswa na watumwa na kuonekana kuwa ni vazi la kitumwa. Soko la bidhaa hili likawa kubwa, hata wafanyabiashara wa Kihindi ambao wao walifika awali katika pwani hii mapema mno katika karne ya 9 wakashawishika kufanya maboresho katika mavazi hayo, ambapo bwana mmoja aitwaye Dilip Kumar maarufu kwa jina la Chavda alichukua kitambaa ama leso na kukiwekea maduara meusi madogo madogo. Hapo kikatokea kitambaa chenye rangi mbili ambacho kwa mtazamo wa haraka haraka kilifanana na ndege maarufu kabisa aitwaye kanga, na kusemekana kuwa kanga ya mwanzo ilikuwa ni weupe kwa weusi. Hapo ndio rasmi kabisa jina la kanga likazaliwa. Bwana Chavda alikuwa maarufu mno na aliuza sana ubunifu wake. Kwa kuanzia mtaa maarufu wa Zanzibar uitwao Stone Town, bado kuna duka lililobeba jina lake, Chavda Store, na hata kanga zake ndizo zinazosadikika kuwa ni kanga bora zaidi kwa walio wengi. Kuzaliwa kwa kanga hakutofautiana sana na uibukaji wa aina tofauti tofauti za kanga. Hadi kufikia karne ya 1800 tayari kanga zilienea kwenye maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Wafanyabiashara ili kukuza mauzo yao hawakulala katika kuongeza ubunifu wao. Kanga zilichorwa maua mazuri mazuri na kupakwa rangi za kuvutia ili kuweza kuliteka soko. Aina hizo zilizozuka zikatumika kama mpangilio tofauti ya kimaana kutokana na ubunifu uliokuwa ukitumiwa, kisha wakazipa majina. Mfano, kanga ya Kisutu. Hii ilijulikana kama kanga ya ndoa. Iliundwa kwa ajili ya shughuli za harusi, ambapo bibi harusi hufunikwa kanga hiyo, na mara nyingine mwanamke anayejifunga kanga hiyo humaanisha ameolewa hivi karibuni ama yuko njiani kuolewa. Pia zipo kanga za ndege wawili. Hizi zilivaliwa kwa maana ya kumaanisha mapenzi ama mahaba. Mtu anapotokea kuivaa kanga hiyo huashiria kuwa moyo wake umetulia ndani ya mapenzi ya dhati ya mtu mwingine. Miundo ilikuwa ni mingi mno yenye maana tofauti tofauti. Kisha ilipopindukia karne ya 19 kukaja ubunifu wa kuandikwa ujumbe katika vazi hili la kanga. Ubunifu maarufu kabisa uliokuja kuleta mapinduzi yaliyoacha alama. Karne ya 19, bwana aitwaye Katedna Haje maarufu Abdullah kutokea katika pwani ya nchini Kenya alilazimika kuandika ujumbe katika kanga aliyonunua kwa ajili ya mkewe. Ujumbe huu ulikuwa ni wa lugha ya Kiarabu. Ubunifu ule ulipendwa sana kufikia wengine kuuiga katika kanga zao. Ndipo ulipoibuka utaratibu mpya wa vazi hili kuandikwa maneno maalum yaliyobeba ujumbe fulani. Mfano, tunaiona kanga mojawapo iliyoweza kutunzwa kwenye jumba la makumbusho la Uingereza, British Museum, ulioandikwa kwa maneno ya Kiarabu ambayo yanatafsiriwa kama: umewacha mlango wazi, paka amekula andazi, unashauri gani mpangaji? Kwa ujumla, maandishi haya yana lengo la kutoa ushauri, kuelezea matokeo ya kutotilia maanani na kuwajibika, na kumtaka mtu afikirie kwa uzito athari za matendo yake. Vile vile yapo maneno mengine ya lugha ya Kiarabu ambayo wabunifu waliyachomoa kutoka katika maandiko ya vitabu vya kidini, hasa Qur'an iliyoandikwa kwa hati za Kiarabu. Zipo kanga ziliandikwa maneno kama ba'da al-usri yusra, wakimaanisha baada ya dhiki huja faraja. Ujumbe huu uliandikwa kutoa moyo na kuwapa matumaini kwa wale wote waliokuwa wakipitia magumu. Miaka iliposogea, hatimaye ubunifu huu wa uandishi wa ujumbe katika kanga ukaingia katika tamaduni za lugha ya Kiswahili. Kanga zikaandikwa misemo, nahau na methali za lugha hiyo. Mfano wa misemo hiyo ni kama kila kizuri kina mwenyewe, Nastahimili maovu, maneno siyo kovu. Furaha ya maisha ni upendo, hamsemi akaisha, na mengineyo mengi. Pia zipo methali ambazo zilipata umaarufu mkubwa katika kanga. Mfano, hasira za mkizi, tijara ya mvuvi, haraka haraka haina baraka, na mengine mengi. Uandishi huu wa Kiswahili ukawa wenye kudumu mpaka katika miaka ya hivi sasa, na ule wa zamani wa lugha ya Kiarabu ukapotea. Kanga haikutumika kama vazi pekee. Ilipovaliwa iliweza kuonyesha hali ya aliyeivaa, kuanzia katika muundo wa mapambo yake mpaka rangi. Kanga ilipovaliwa, kwa wale waliokuwa wakiifahamu waliweza kuelewa mengi. Kanga iliweza pia kufikisha ujumbe mbalimbali wa kuelimisha kutokana na maneno yake yaliyokuwa yakiandikwa, hasa zile methali zenye kufunza na kuasa. Kwa ufafanuzi huo, kanga halikuwa vazi pekee, bali nyenzo pia ya kufikisha ujumbe kwa watu kutokana na yule aliyeivaa. Miongoni mwa kanga ambazo hujulikana kama ni kanga za enzi au kanga za zamani ni kama zifuatazo: kanga ya kisima, kanga ya kisutu, kidama, kanga ya mchungwa, kanga ya embe, kanga ya mrashi, kanga ya bata, kanga ya asumini, kanga ya njiwa wawili, kanga ya mpira na nyingine zaidi. Kanga ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Kiswahili na ina thamani kubwa katika jamii. Inaashiria maadili, itikadi na jumuiya kwa ujumla. Kanga ni zaidi ya kipande cha kitambaa. Kanga ni ushahidi wa nguvu ya nguo katika kuhifadhi urithi wa tamaduni na kukuza mawasiliano katika vizazi. Pia ni ishara ya utambulisho wa umoja na uzuri katika tamaduni za Kiswahili. Hivyo, kwa kukumbatia na kuthamini utamaduni tajiri wa kanga, tunaheshimu utofauti na ubunifu wa tamaduni za Afrika Mashariki.
Kabla ya kwenda mbele, nadhani munaona kuna kanga moja iko tofauti na wengine. Hii hapa. Hii ni kanga ya Assalam. Jina lake ni kanga ya Assalam, ambayo imetengenezwa na dada yetu hapa Shule Abla. Makofi kidogo tafadhali. Licha ya kuwa inaitwa kanga ya Assalam, bado lina jina jingine. Linasema kila wema huanza na salamu. Ndio maana tukaanza na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni kanga yetu, japokuwa haijatengenezwa na leso, ila pia tumeitengeneza. Tumefika na sisi. Kanga kwetu sisi ina umuhimu mkubwa sana, sio kwa wanaume, si kwa wanawake tu, bali na kwa wanaume pia. Wapo wanaitumilia kuivaa, wanatumilia kufanya mambo mengi tofauti. Na kanga ina maana nyingi sana ambazo kuna watu wengine wanajua, wengine hawajui. Nyingine ina maana kubwa, nyingine maana ndogo, nyingine hazina maana kabisa. Hicho kitu kipo. Hiyo ndio ilikuwa historia fupi ya kanga. Hivi sasa tuchangamshe mwili kidogo. Tuna marafiki zetu, ndugu zetu wametuandalia kitu cha asilia, kitu cha kitamaduni, kitu cha Kiswahili. Watu kutoka Dhow Country Music Academy. Jamani, tuwakaribishe kwa makofi makubwa sana na ruhusa kucheza. Kucheza, kutunza, ruhusa jamani. Nyie tu wenyewe na nguvu zenu. Karibuni tafadhali.
Jamani, vipi? Wawashe? Wawashe? Muko tayari? Naona mnasinzia lakini. Eti wanataka wawashiwe hawa. Basi haya, watawasha kidogo kidogo jamani, mambo kidogo kidogo. Mtoto halali moja kwa moja.